Karibuni tena Ganaz Media katika siku ya leo ambapo tunazungumzia mechi ya mzunguko wa sita kati ya Leicester City na Arsenal. Arsenal ikiwa uwanja wa nyumbani, yani Emirates Stadium iliyopo Ashburton Grove katika jimbo la Islington, London ya Kaskazini. Mechi hiyo tutazungumzia masuala kadhaa ikiwa ni pamoja na defense ya Arsenal, mashambulizi, mechi nzima kwa ujumla, hasa jinsi ambavyo mechi ilivyoenda katika vipindi viwili ambapo kumekuwa kuna performance za aina mbili au tatu tofauti ndani ya vipindi hivyo. Lakini vile vile tutazungumzia individual performances za baadhi ya wachezaji. Arteta leo ameniudhi. Arteta leo ameniudhi na tutazungumza kwa nini nasema hivyo. Tuna injury update, tuna orodha ya wachezaji watano ambao bado hawako vizuri, lakini mmoja kati ya watano hao ambao ni muhimu sana anakaribia kurejea dimbani. Kwa hiyo tutazungumzia masuala hayo. Jina langu ni Mani Mohammed. Tafadhali kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukijadili kwanza mechi ya Leicester City na Arsenal na masuala mengine. Tukianza moja kwa moja na mechi hiyo. Kama tunavyojua matokeo, Arsenal imepata ushindi ambao ulionekana mgumu kwa vile mabao mawili ya ushindi yalipatikana katika muda wa nyongeza. Matokeo ni 4-2. Lakini mpaka dakika 90 zinamalizika mchezo ulikuwa suluhu. Kwa hiyo wengi wana mtazamo kwamba Arsenal tumebahatika. Mimi siamini katika suala la bahati katika mchezo sana. Bahati labda kwenye masuala ya kuumia, kupangiwa ratiba aina fulani, lakini mnaposhuka uwanjani huwa naamini masuala ya utaalamu, juhudi na mambo kama hayo, na si bahati. Bahati kwenye tombola. Kwa hiyo tuiangalie kwa nini Arsenal matokeo hayafanani na uhalisia. Kwanza huo ndio mtazamo wangu, tofauti na watu wanavyodhani kwamba Arsenal imebahatika kupata magoli mawili ya ziada kipindi cha muda wa nyongeza, hivyo ni kama kwamba Leicester City wamekufa kishujaa, lakini si hivyo. Tuanze na takwimu ambazo zitathibitisha hoja yangu. Tukiangalia suala la umiliki, Arsenal imemiliki asilimia 75 ya mchezo au ya mpira au ya mechi hiyo, huku Leicester City ikiwa na asilimia 25. Hili si kubwa siku hizi katika jinsi utaalamu wa mpira unavyokwenda. Unaweza ukawa katika hali kama hii, lakini ukawa na umiliki mchache, yani hukukaa na mpira muda mwingi, yani ball possession tunazungumzia hapa, lakini bado ukabaki kuwa na performance nzuri au strategy nzuri na ukapata hata ushindi. Kwa hiyo hili alisemi chochote, lakini takwimu zifuatazo ni muhimu sana. Ya kwanza ni XG, magoli tarajiwa au expected goals. Hichi ni kipimo cha nafasi nzuri zilizotengenezwa ambazo zilitarajiwa zigeuzwe kuwa mabao. Kawaida Arsenal ina outperform XG. Yani mathalan kama XG itakuwa 2, basi Arsenal itakuwa imepata magoli zaidi ya mawili. Leo XG ni 4.99, 4.99, yani 5 kasoro 0.01. Magoli matano, Arsenal imefunga manne. Kikawaida mechi hii ilikuwa iishe na magoli 7-0, 6-0, something of that nature. Lakini hilo halikutokea. Leicester City XG yake kama mnavyoiona hapo 0.27. Lakini nafasi kubwa za goli, sio tu nafasi za goli, big chances. Arsenal imetengeneza 10 big chances. Leicester City 0. Ndio maana nikasema hali halisi ya mchezo haiwi reflected na yaliyotokea kitaalamu uwanjani. Mashuti jumla yaliyopigwa na Arsenal ni 36, lakini yaliyolenga ni 16. Mashuti 36 kwenye mechi moja. Ni vipi mechi hii imemalizika 4-2 badala ya 6-0? Kona vile vile 16-0. Na kama tunavyojua Arsenal kona zao ni robo ya penalty. Lakini hatukupata ushindi mkubwa. Kwa nini? Mambo mawili yamechangia kusababisha mechi ile, matatu yamechangia kusababisha mechi ile kwenda au kumalizika na matokeo ambayo kama yalivyo. La kwanza ni umahiri wa goalkeeper, umahiri wa goalkeeper wa Leicester City, Mads Hermansen. He was unreal. Amefanya save kubwa na muhimu sana, tena nyingi kwenye kona, kichwa alichopiga Riccardo Calafiori point blank, amesevu. Kichwa alichopiga Gabriel Magalhaes point blank ameokoa. Mashuti mawili ya Bukayo Saka na mambo mengine mengi. Kama nilivyosema, takwimu zinaonyesha mashuti shots on target ni 16. Kati ya hizo angalau 10, 11 ni shuti kweli kweli. Na kipa amecheza vizuri sana. Kama man of the match anaweza kutoka kwenye timu iliyoshindwa, basi Mads Hermansen ni man of the match katika mchezo ule. Amecheza vizuri sana. Kwa hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imechangia matokeo kuwa kama yalivyo. Sababu ya pili, Arsenal katika dakika 15, 20 mpaka 25 za kipindi cha pili imezembea, sijui niseme au imezidiwa kimbinu. Bila shaka Leicester walibadilisha mchezo baada ya kwenda half time 2-2. Leicester City Fearless Foxes wakaamua sasa tuna attack na tutakuwa tuna press na high block badala ya kucheza ile system walioitumia kwenye kipindi cha kwanza ambapo walikuwa wana defend na low block. Walianza kupress mbele. Kweli ilizaa matunda. Ni kama kwamba Arsenal waliingia kipindi cha pili hawakujitayarisha kukumbana na walichokutana nacho. Ndani ya dakika kama 3-4 hivi wachezaji wawili Saliba na Riccardo Calafiori walipata kadi za njano na Leicester City in between wakapata na goli vile vile. Lakini goli la kwanza, I'm not happy with the defending of Arsenal to their own standard. Ukiangalia kile kiwango cha Arsenal inavyo defend, kuconcede goli lile ambapo mchezaji aliyefunga goli amepata free header. Alikuwa nani? Justin. Yes, Justin amepata free header. Come on. Ile haikutakiwa kutokea kwa standards za Arsenal, lakini imetokea na hilo limeirejesha Leicester City mchezoni. Goli la pili siwezi kuilaumu defense, cross imepigwa maridadi, imekuwa connected first time, huwezi kumlaumu kipa wala beki. Riccardo Calafiori anatani, mpira umeshapigwa. Kwa hiyo mechi ikawa 2-2. Baada ya hapo mchezo ukabadilika, Arsenal kama kwamba wakawa wamezinduka. Sasa nizungumzie kilichoniudhi alichokifanya coach Mikel Arteta. I'm not claiming here to be better than Arteta. No. Na mimi siwezi kufanya kazi ya Arteta kama nitapewa. Very likely Arteta anaweza akafanya kazi yangu vizuri zaidi. Hii sio kazi yangu niliyoajiriwa. Hii vizuri zaidi kuliko mimi. Lakini kilichonikera katika mechi ya leo, kwa nini Arteta anaendelea kuto kumchezesha yule kinda wetu? Kwa nini? Ethan Nwaneri naamini anastahiki kuanza. Sio tu anastahiki kuanza. Okay, umeamua kupanga list. Tunamjua kwamba Arteta ni kind of pragmatic wakati mwingine. Ameamua kustick na ile lineup aliyostick nayo. Tuko katika crisis situation 2-2. Draw ilikuwa iwe ni failure siku ya leo dhidi ya Leicester City. Kiwango chao ni cha chini sana. Leicester City, I do not see them surviving Premier League the way kama wataendelea kucheza wanavyocheza. Sidhani kama wataweza kubaki kwenye Premier League, na ni muhimu sana kwa Leicester City kubaki kwenye Premier League kwa vile wanasubiriwa iwapo watashuka tena daraja, huenda EFL wakawachaji. Kuna kesi ambazo zinawahusu kule za uvunjaji wa taratibu za masuala ya kifedha. Kwa hiyo ni lazima wabaki, lakini hali ni ngumu sana. Kwa mchezo wanaocheza itakuwa ni vigumu sana kubaki kwenye Premier League, labda wabadilike. Anyway, kwa nini Ethan Nwaneri hakuanza? Haya, tumeingia kwenye crisis mode, tunahitaji lazima tupate goli. Kwa nini unasubiri bado dakika chache ndio unamuingiza? Ethan Nwaneri alistahiki kuingia labda dakika 25 kabla ya mechi kumalizika, sio dakika kadhaa za mwisho. The kid is unreal man. Anajiamini, anaweza kudrive, ana final ball nzuri, ile umaliziaji wake, kama atapiga cross itakuwa ni cross ya maana, kama atatoa pasi itakuwa pasi nzuri. Ana uwezo wa ku take on defenders, ana strength, ana kila sifa ambayo inahitajika na midfield wa Premier League. Nwaneri yuko tayari, give him a chance to shine, Arteta. Lakini Arteta ameamua bado kumfanya sub. Ameahidi kwenye press conference kabla ya mechi kwamba tutamuona sana Nwaneri msimu huu, lakini leo tulimuhitaji mapema zaidi. Arteta amemchelewesha. Na kweli alipoingia Ethan Nwaneri aliweza, tunaweza kusema aliweza kubadilisha mchezo na Arsenal ikawa ina flow vizuri zaidi kwa sababu ya movement zake, kwa sababu ya pasi zake, kwa sababu na amefanya one very good attempt. Again, keeper alikuwa makini sana akaokoa Nwaneri. Kwa hiyo ni matumaini yangu Nwaneri, natamani, situmaini bali natamani Nwaneri mechi ijayo dhidi ya Paris Saint-Germain ya Champions League itakayofanyika uwanja wa Emirates, Nwaneri aanze. Bahati mbaya Arteta hawezi kunisikia, lakini natamani angelisikia hili. Kuna media nyingi sana, mashabiki wengi sana wanazungumzia Nwaneri aanze. Kwa nini Arteta bado hajamuona kwamba huyu kijana anaweza? Anyway, it is what it is. Mchezaji mwingine kuhusu individual performance, mchezaji mwingine ambaye pia ndio man of the match wangu, ukiondoa performance ya kipa, yeye ndio kwa upande wa Arsenal tuseme kipa tunamzungumzia wa Leicester City, lakini kwa upande wa Arsenal mchezaji ambaye amecheza vizuri sana ni Bukayo Saka. Amecreate big chances peke yake 4. Bukayo Saka. Key passes katika mchezo ule ni 8. Ana takwimu very very strong, shots on target 2 na jumla ya shot alizopiga ni 7. Katika zile 36, 7 zilitoka kwa Bukayo Saka. Na accuracy ya pass ilikuwa 93%. Saka alikuwa na very good game, ingawa hakuassist wala hakufunga katika mechi ya leo, alikuwa na very very good game. Mwingine ni Gabriel Martinelli. Martinelli amekuwa akistruggle katika finishing na leo tena again amepiga mipira miwili ambayo he could have done better, angeweza kuipiga vizuri zaidi, pengine angepata hat-trick siku ya leo. Amefunga bao moja, ameassist goli moja. Psychologically hilo ni muhimu sana kwa Martinelli kwa sababu naamini tayari ilikuwa imeshaanza kuingia kwenye kichwa chake kwamba nimekwenda mechi 17 bila ya kufunga goli. Wale waliokuwa wanamhesabia anzeni mwanzo. Sasa ana mechi 0, ana goli moja, assist moja. Mechi iliyopita katika dhidi ya Man City pia aliassist goli la Riccardo Calafiori. Ndani ya mechi 6, 2 assist 1 goal. Bado sana lakini better than nothing. Kwa hiyo hii nadhani itampa kujiamini zaidi Gabriel Martinelli, kwa sababu unajua pressure ikiwa kubwa na kushutumiwa huchezi vizuri na hivi na vile, na media zinazidi kukandamiza, inamwathiri mchezaji kisaikolojia. Ingawa wengi miongoni mwa wachezaji wakifanya interviews huwa wanasema mimi sisikilizi kelele za nje na mambo kama hayo, lakini binadamu ni binadamu, mimi naamini huwa inachangia sana kuwaathiri. Kwa hiyo ni muhimu Martinelli amepata goli na ni natumai performance zake zitaimarika zaidi. Kwa hiyo hayo ndio baadhi ya mambo ambayo tulitaka kuyazungumzia kuhusu mechi yetu dhidi ya Leicester City. Sasa tuingie kwenye suala zima la update tulizozipata za hali ya majeruhi. Kama tunavyofahamu, Mikel Merino, Zinchenko, Odegaard, Tomiyasu na Tierney wameumia. Ben White ni latest, ni mchezaji wa sita atakuwa aliyepata jeraha, ana matatizo ya groin, kwa hiyo ndio maana leo hakuwepo uwanjani wala kwenye benchi. Kwa hiyo sasa tuna majeruhi sita, kati ya sita hao midfield wawili na wanne ni madefender. Kuna watu walikuwa wanamshutumu Arteta kwamba kwa nini ananunua madefender wengi, kwa nini ananunua madefender wengi. Nao hivi tunavyozungumza, ukiondoa madefender watakaokuwa uwanjani, atakayekuwa kwenye benchi ambaye ni first choice, first team player amebaki mmoja tu. Waliobaki wote ni majeruhi wanne. Kwa hiyo kudos Arteta kwa kununua madefender wengi. Lakini taarifa nzuri zaidi zinazohusu suala la majeruhi ni kwamba Mikel Merino ameanza rasmi kutrain na timu. Alianza mazoezi ya peke yake kwa vile madaktari wa Arsenal walidhani kwamba hayuko tayari kukumbana na mikiki ya zile contact kwenye soka. Kwa hiyo walishauri kwamba asicheze mazoezi peke yake, lakini jana ameruhusiwa kuanza mazoezi pamoja na timu. Kwa hiyo Mikel Merino inasemekana mwenyewe yuko tayari kuingia dimbani, lakini madaktari wamesema kwanza bado na wanaangalia zaidi fitness yake. Kwa hiyo hivi karibuni, pengine labda ndani ya wiki moja au pengine mbili, tutamuona Mikel Merino akirejea akivaa jezi ya Arsenal kwa mara ya kwanza. Tukumbuke kwamba Mikel Merino bado hajacheza mechi hata ya kirafiki akiwa amevalia jezi ya Gunners.
Na ni mchezaji kama tunavyojua ni very intelligent player. Arteta amemzungumzia juzi, anasema yuko kwenye sharpness inayohitajika na anafanya vizuri kwenye mazoezi. Ni kiongozi, alikuwa captain alikotoka, ana uzoefu wa Premier League kama tunavyojua, aliwahi kuchezea Newcastle United. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anajua atarajie nini kwenye mikiki ya ligi hii. Nasi wana Gunners tunamsubiri kwa hamu kubwa sana. Kwa hiyo hiyo ndio update pekee, na update inayomhusu Martin Odegaard, captain, anatarajiwa kurudi baada ya international break ijayo. Yuko ahead of progress yake ni iko mbele ya pale ambapo alitarajiwa awe, yani anapona haraka kuliko ilivyotarajiwa. Kwa hiyo baada ya international break ijayo, Captain Martin Odegaard tutarajie atakuwa kwenye kikosi cha Arsenal. Hayo ndio yanayohusu masuala ya majeruhi. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Jina langu ni Mani Mohammed. Tukutane tena siku nyingine na kushukuruni sana tena sana kwa kutuangalia.